Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, hivi nyinyi hamjaona leo mtu ukiishi kwa utu na ukaamua kuwa mtu mwema, ukaishi na watu kwa kuzingatia mizani, ukawafanyia watu huruma, ukatanguliza huruma, kwa dunia ya leo inakuwa ni sawasawa na umewaruhusu watu, sawasawa na umewaruhusu watu wakubagaze. Yaani sawasawa na umetoa tangazo kwamba watu chukueni mali zangu bila kuomba. Ni sawasawa na umeruhusu watu mjeni kwangu nitawapa pesa, mje niwazime pesa, alafu msizirejeshe, kwa sababu watakuja watu asubuhi, mchana, jioni tuwazime pesa, hawarejeshi kigezo, kwa sababu wewe utu, wewe si wewe utukani, wewe huo utukani bwana. Hey, Allahu akbar. Angekuwa mwingine wangetetemeka kwamba yule mpe pesa yake yule, usipompa atakutusi yule. Hizi inshallah inshallah zinatuponza sana. Mimi nawaambieni kweli, watu wanakosea sana. Leo ukitia huruma, ukitia tu huruma hata kwa watu, tumeona hawa watu pikipiki, bodaboda, tunawaongezea fedha kuwaonea huruma, lakini baadaye waona kama sisi wapumbavu hatujui bei. Ukimwonea mtu huruma kitu cha 2000 nakwambia kinauzwa 5000, ukisema wacha nimpe, kesho atakwambia cha 200 kinauzwa 10,000, kwa sababu ushakuona wewe mpumbavu, mjinga, bwege, fala. Ndugu zangu, ili pesa yako iheshimiwe, hata mia yako uiheshimiwe, nafikiria ni kuishi na watu kwa umafia, yani ubaya ubwela, kwa sababu ukitoa fedha kumpa mtu, kwa sababu pesa ya mtu mwema, mtu ambaye mcha Mungu anaishi na watu kwa uzuri, haina thamani. Yaani haina thamani, haina thamani. Mke wa mtu mwema hana thamani, watamtania tania kwa sababu mume wake si aongei, mpole. Na siku nyingine watamshika mpaka makalio kwa sababu wewe si usemi chochote. Mume wa mwanamke ambaye hachambi yeye, yeye anytime yeye mpole yake, majuba majalabibu mpaka kwa miguu yake. Wewe mume wake yule kila mwanamke yomtania. Sasa naombeni mnipe definition ya wema. Wema ni nini kwa dunia ya leo? Hivi nyewe mmeona mtu wema? Mtu mwema ukionesha tu utu sehemu, utu ndio umeruhusu watu, hata unaofanya nao biashara, wafanyakazi wako, ukionyesha utu tu utakuwa umefungua mlango, watakupa sababu za uongo kila siku. Watakupa sababu za uongo, watakupa hesabu za uongo, kwa sababu wewe utukani, utusi, uhukumu, ufukuzi. Kwa nataka mniambie kauli inayosema ubaya ubwela ndo kauli fasaha, kwamba tuanze kuishi kwa ubaya tu bwana. Kila mmoja mpaka ale mia yangu, ale shilingi ngapi yangu, lazima awe ameitolea jasho kweli kweli, na lazima pesa yangu niitoe kimikakati. Sitoi pesa yangu hivi hivi, lazima nizingatie mara mbili mbili, ili buku nalompa huyu amelienyea, ameenyeka. Kwa sababu ukijaribu kuwa mwema watu watatangaziana, anatoaga tu hela yule. Siku moja miaka miwili iliyopita nilikuwa nimepanga sehemu apartment, na mimi nilikuwa nimepanga. Mimi huwa na kaida moja, na watu wengi nje ya nchi, Saudia, UK, wananitumia pesa zao, wanasema la bibi, labda milioni hiyo, 200,000 hiyo, weka umeme kwenye masajid, yani tia ruku kwenye masajid, misikiti mbalimbali. Sasa kuna wakati nasema ngoja nitoe 50,000 niweke umeme humu ndani, nitoe sadaka. Hasa wale wapangaji wenzangu kule kutoka kwangu umeme tayari wakawaona huyu bweje huyu. Sasa siku moja niko ndani, niko zangu ndani nasikiliza wanaongea. Mmoja anamwambia mwenzake kwamba umeme bwana umeisha na tushapiga hesabu, yahitajika tutoe 10,000 10,000. Yule mpangaji anamjibu anasema, namsikia anasema, Nao 10,000, lakini bwana leo ni weekend, nataka nikalewe leo. Akasema mwenzake anamuuliza sasa ukalewe umeme vipi? Anasema umeme atanunua Salamu aleikum, mtamwambia salamu aleikum anunue. Yaani hiyo salamu aleikum ndo mimi. Nikagundua nikasema aha, kumbe watu wanataka tuishi kimafia. Aha. Kumbe ukiwa mwema unaonekana ni bwege. Yaani kuna wakati sisi tuishije. Alafu sijui nyinyi watu labda juu lawama ziende kwa wazazi, mnaleaje? Tuleane jamani. Ukiona mtu amekuwa mafia, watu ndio wanamfanya anakuwa mafia. Ukiona mtu alikuwa anatoa sadaka leo hatoi, watu wamemfanya ashindwe kutoa. Ehe. Yaani hivi watu. Kwa sababu kuna wakati mtu anapokuwa mwema, anapokuwa haulizi, anaweza akajikuta ameuziwa andazi la 100 shilingi 10,000. Anaonekana kwake pesa. Mimi mfano fulani, mimi na kijirestaurant fulani, na restaurant ya kuuza chakula. Basi si ndogo si kubwa. Sasa huwa napenda kuagiza lunch pale kwenye hoteli yangu, kwenye hiyo restaurant. Sasa wale pikipiki, mimi mara nyingi, Allah shahid, na wallahi sisemi hivi labda tunataka sifa. Mimi sitaki chochote ya, sitaki chochote, Allah ananishuhudia wallahi, yani nimetosheka, nimekinai, sitaki gari, sitaki, nimekinai, si kwamba ninavyo labda vikubwa. Si, yani nimekinai mimi na dunia, na kinaya. Mimi kila nikipanda pikipiki kama nauli 1000 huwa namuongezea 500, nampa 2000. Kwa sababu unajua na yeye anajitafuta, hali ngumu. Sasa ile hali kutoa vile wakaambizana wote. Bwege lile, jinga lile. Utaona sehemu nyingine nauli watu wanafanyiwa 2000, wewe utaambiwa hapa 10,000. Mnanionaje? Hivi shida ni kuwa mwema. Hata kuna wakati mimi huwa naagiza lunch. Mtu anafika pale anaambiwa peleke chakula kwa nani? Nauli inafanyika 1000. Kama kwa shekhe nauli 5000. Sasa nasema hivi mimi niseme shilingi na pande mbili. Na mtu shehe, mtu huyo huyo anaweza kuwa mwema, anaweza kuwa mbaya. Na swala la mtu kuwa muovu na kuishi kimafia, ubaya ubwela, hahitaji sahihi ya mkuu wa mkoa. Na wala hata hahitaji muhuri signature ya barozi. Ni mtu maamuzi yake kwamba huyu ngoja nimuoneshe upande wangu wa pili. Sasa shida ni kuwa mwema. Hivi mafikiria watu ni wapumbavu sana. Tunaogopa kuwa wema. Mimi kama mimi nasema tu naogopa hata watu kuishi nao kwa wema. Ukiishi na watu kwa wema, wana take advantage kukubagaza, kukutania. Hata mtu achukua pikipiki, chukua pikipiki, leta hesabu, tufanye biashara, tufanye kazi, kwa sababu wewe ni mwema. Umemuonea huruma, atakuletea sababu nyingi, hazina hata kichwa wala miguu. Unasema sababu hizi hata mama yake mzazi hawezi kumpa. Utafanya na mtu kazi kwenye biashara, anakuletea mambo ya kipuuzi tu kwenye mali, anakuletea na ajui umechuma wapi. Yaani unamwangalia, anafikiria wewe hujui maisha. Kumbe wengine umafia upo kwenye damu jamani. Ule umafia na roho mbaya kama unaamua kuifanya ipo kwenye damu kabisa. Lakini vile dini inastiri, na vile umeamua kushika sirata almustaqima, njia iliyonyooka. Lakini sasa watu wanatutoa kwenye mstari shekhe. Ifike mahali mimi niseme tu mtu aenyeke ndo alipwe. Yaani mtu aenyeke ndo alipwe. Yaani kuna watu mpaka yafika mahala watu hawapaswi kuonewa huruma. Mtu hata akifanya ile kazi gumu, kama malipo ni 1000, alipo hiyo hiyo 1000. Alipo hiyo hiyo 1000. Kwa sababu wewe kama utamzidishia umefungua mlango wa kuonekana wewe ni fala, labda hujui thamani ya hela, labda hapa Bongo ni mgeni, mtu anafikiria nipeleke Temeke, Temeke nauli 20,000. Wewe unafikiria mimi ni fala, nimekuja leo hapa town. Khabith la amar. Wewe shika adabu yako wewe. Najua haya mambo mtihani sana, mtihani, mtihani sana.